Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho yetu kuhusiana na Biblia, ambapo tunaendelea kujifunza habari kuhusiana na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo lililopita tulianza kujifunza kuhusiana na habari kuhusu wageni kutoka mashariki, au tafasiri zingine za Biblia zinaoita mamajusi na zingine zinaoita wataalamu wa nyota kutoka mashariki. Tutaendelea katika somo la leo kuangalia habari hizi kuhusiana na wataalamu hao wa nyota kutoka mashariki. Nakumbuka ya kwamba katika kipindi kilichopita tuliangazia zaidi namna ambavyo kitabu cha Nabii Isaya kinavyothibitisha habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na namna ambavyo unabii huo unatimia, ambapo tulisoma kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya na uthibitisho mwingi kuhusiana na ile sura ya 60 ya kitabu kama kilivyoandikwa na Nabii Isaya. Katika somo la leo tutaendelea kujifunza habari hizi za kuhusiana na wageni kutoka mashariki au mamajusi au wengine wanaoita wataalamu wa nyota kama ambavyo tafasiri zingine za Biblia zinavyoeleza, ambapo tutaendelea kuangalia kwa maana ya habari hizi kuhusiana na wataalamu wa nyota au mamajusi kutoka mashariki au hawa wageni kutoka mashariki. Tunazisoma kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 15 ndo tunapata habari hizi za wageni kutoka mashariki, ambapo katika somo la leo tutaendelea kuangalia kwa kuangalia hoja zile ambazo tulikuwa tumezisema mwanzo. Kuna baadhi wengine wanadai kwamba walikuwa ni wafalme, lakini hakuna uthibitisho moja kwa moja kama kweli hao wageni watatu au mamajusi au wataalamu wa nyota au tafasiri zingine za Biblia zinavyoita kama wanajimu, kama kweli walikuwa ni watatu. Vile vile kuna wengine wanadai kwamba walikuwa ni wafalme, lakini bado hakuna uthibitisho moja kwa moja kama kweli walikuwa ni wafalme. Na pia kuna baadhi ya theory au tafasiri zingine au baadhi ya watu wanadai kwamba hawa wageni watatu au mamajusi au hawa wataalamu wa nyota kadi kutoka mashariki kwamba walikuwa ni watoto, chimbuko lao linatokana kwamba walikuwa ni watoto wa Noa ambao ni Shem, Ham na Jafeti. Lakini pia hakuna uthibitisho moja kwa moja kama kweli hawa wageni kutoka mashariki chimbuko lao linaanzia katika kizazi kile cha Noa ambao katika wale watoto watatu ambao ni Shem, Ham pamoja na Jafeti. Jambo muhimu la kujiuliza, walikuwa ni akina nani na sababu gani iliwafanya waje kumuona mtoto Yesu mara baada ya kuzaliwa? Swali kuhusu kwa nini walikuja kumuona Yesu mara baada ya kuzaliwa linathibitishwa na mwinjili. Jibu lake linathibitishwa kutoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Tukisoma kutoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, tunapata jibu la kwa nini walikuja kumuona mtoto Yesu pale Bethlehem mara baada ya kuwa amezaliwa, ambapo mwinjili Mathayo katika sura hii ya 2 aya ya 2 anaeleza, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Hivyo swali la kwa nini walikuja kumuona mtoto Yesu moja kwa moja, jibu lake linapatikana kwa kurejea hii Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 2 aya ya 2, kwamba sababu za kwa nini walienda kumuona mtoto Yesu ni kwamba walienda kumwabudu. Pia sababu hii inathibitishwa na Herode mwenyewe, maana ukiendelea kusoma hii sura ya 2 ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, tukisoma hii aya ya 8 tunaona ya kwamba Herode mwenyewe anathibitisha hili kwamba kwa nini mtoto Yesu anapaswa kuabudiwa. Nitasoma aya 8 inaeleza, kisha akawatuma Bethlehem akasema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkisha mpata nileteeni habari ili nami niende nikamwabudu. Vile vile wazo hili au dhana hii ya sababu ya kwa nini walifunga safari kutoka huko mashariki ya mbali au mashariki ya kati, kutoka huku mashariki mwa Yerusalemu kuja kumuona mtoto Yesu pia linathibitishwa katika hiki kitabu kama ilivyo katika kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura hii ya 2 aya 11, ambapo mwandishi anaeleza, basi wakaingia nyumbani wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti wakamsujudia, yaani wakamwabudu. Kisha wakafungua hazina zao wakampa zawadi ya dhahabu, ubani na manemane. Kwa tunaona kwamba kumbe lengo lao kubwa lilikuwa ni kuja kumtambua mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa, na baada ya kuwa wamemtambua basi wampe heshima ya kumwabudu, maana alikuwa yeye ni Mungu aliyeshuka kuja katikati yetu. Jambo muhimu la kuelewa ni kwamba walitambua ya kwamba mfalme amezaliwa na anastahili kuabudiwa. Hapa inatuonyesha ya kwamba Yesu anapewa heshima kutoka katika kundi la hawa wataalamu wa nyota au hawa Watu waliokuwa ni maarufu katika hizi ukanda wa Mashariki ya Kati, ambao ni wageni, ambao walikuwa ni watu maarufu katika mambo yote ya siasa pamoja na mambo yote ya kuwatambua wafalme, walikuja kumwabudu mtoto Yesu aliyezaliwa. Pia wataalamu hawa wa nyota, ambapo katika msamiati mwingine tunaweza tukawaita katika msamiati wa Kiswahili tunaweka katika kundi la msamiati mmoja ambao unajulikana kwa jina la wanajimu, kama ambavyo tafasiri zingine za Biblia zinavyoonyesha kwamba wanaitwa pia wanajimu. Tutaendelea kuangalia namna ambavyo wanatokea na chimbuko lao ni lipi kadri tunavyoendelea kujifunza somo letu hili kuhusiana na wataalamu hao wa nyota na matukio mazima ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika msamiati wa Kiswahili tunaweza tukaweka katika kundi la wanajimu, ambao mambo ya nyota yanahusiana na mambo ya anga pia. Walitoka katika nchi za Mashariki ya Kati, waliokuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika ufalme wa chimbuko lao tunaanza kuliona zaidi katika kile kipindi cha ufalme au utawala wa Babeli. Pia tunaona chimbuko lao au ushawishi wao mkubwa unaonekana zaidi pia katika utawala wa Medians and Persians, pia wanakuwa wanaonekana zaidi. Swala la kujiuliza, je, wataalamu hawa wa nyota walijuaje kwamba Yesu amezaliwa? Ili kuweza kupata msingi wa kuelewa au kujibu swali hili ya kwamba walijuaje ya kwamba Yesu amezaliwa, hatuna budi kurejea nyuma kidogo katika matukio ya kihistoria kuhusiana na nchi ya Israeli au na Wayahudi kwa ujumla. Tukio pekee kubwa la kihistoria ambalo lilikuwa ni mwanzo wa Wayahudi wengi kuweza kuchukuliwa utumwani pamoja na uhamishoni Babeli na kutoka nje kabisa ya Yerusalemu ni lile lililotokea mnamo mwaka 586 kabla ya Kristo. Kirejea katika mwaka 586 kabla ya Kristo, tunaona ya kwamba mji wa Yerusalemu ulivamiwa na Wababeli na hekalu la Sulemani lililokuwa pale Yerusalemu pia lilibomolewa na kuangamizwa kabisa, hakuna kitu kilichoweza kusalia. Baada ya muda wa miaka 70 waliweza kuruhusiwa na Mfalme Dario kuweza kurejea Yerusalemu na kujenga tena upya mji wa Yerusalemu pamoja na hekalu lilokuwa limebomolewa. Jambo la kuelewa ni kwamba si wote walioweza kurejea, wengi wao waliendelea kubaki katika haya maeneo yaliyokuwa chini ya utawala wa Babeli, ambao ni eneo hili zima la nchi za hizi za Mashariki ya Kati. Nabii Yeremia katika Yeremia 29 aya ya 10 anaonyesha muda ambao watakaa utumwani Babeli, ambapo na ukirejea kitabu cha Nabii Yeremia ile sura ya 29 aya ya 10, Nabii Yeremia anaeleza kwamba watakaa Babeli kwa muda wa miaka 70. Hivyo baada ya kukaa Babeli kwa muda wa miaka 70 waliweza kuoa, kuolewa na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya uchumi ya muda wa Babeli. Wakiwa huko Babeli, tunaona ya kwamba mmoja wa watu waliokuwa wamechukuliwa pia utumwani Babeli na mmoja wa manabii walikuwa ni Nabii Danieli pamoja na wale wenzake, rafiki zake Meshaki, Shadrach na Abednego na wengine, pamoja na manabii wengine waliohudumu katika kipindi ambacho nani wakiwa utumwani Babeli ni Yeremia pamoja na Ezekieli. Vile vile kuna manabii wengine wadogo waliotoa ujumbe katika kipindi kile ambapo wana wa Israeli au Wayahudi walipokuwa utumwani Babeli, ambapo tunaona ya kwamba kwa kuwa Danieli alipokuwa kule Babeli, ile Babeli ya Nebukadneza, kuna mambo mengi yaliyofanyika na namna ambavyo Danieli alikuwa ni chanzo pia cha kuja kufanywa kuwa mkuu wa wachawi, waganga, wa Makadiayo pamoja na wanajimu katika utawala wa Babeli pamoja na ule wa Persia na Medians. Tuendelee kuangalia zaidi haya ambavyo kama ambavyo yanavyojithibitisha au chimbuko hili la hao wanajimu kama ambavyo yanavyothibitisha kutoka katika kitabu cha Danieli. Mfano, tukirejea katika kitabu cha Danieli sura ya 5 aya ya 7 inaeleza, tunaweza tukaona namna ambavyo hao wanajimu pia wanavyojitokeza katika hii Danieli sura ya 5 aya ya 7, na nukuu: Mfalme Belshazari akapaza sauti, waletwe wachawi, Wakadayo, wenye hekima na wanajimu waletwe. Tunaona kwamba Mfalme Belshazari ambaye alikuwa ni mtoto wa Mfalme Nebukadneza alipaza sauti baada ya kuona maandishi yakitokea ukutani kipindi anafanya kalamu pamoja na marafiki zake kwa kutumia vikombe vilivyokuwa vimechukuliwa kutoka hekaluni baada ya kuwa wamepola mali za hekalu baada ya kuvamia hekalu na kubomoa hekalu mnamo mwaka 586. Tunaona kwamba aliandaa kalamu na kuanza kufanya kalamu ile kwa kutumia vikombe vya hekalu, na hivyo tunaona kuna tukio lilitokea pale kama ambavyo Danieli sura ya 5 inavyoelezea zaidi, na hivyo Mfalme Belishazari akawaita washauri pamoja na wanajimu ili waweze kumpa tafasiri ya maneno aliyokuwa ameandikwa katika ukuta ambao aliyashuhudia. Tukaendelea kuangalia hii sura ya 5 ya kitabu kama kilivyoandikwa kitabu hiki cha nabii cha Danieli, ambapo tunaendelea kuangalia chimbuko la hao wanajimu au hao wataalamu wa nyota, ambapo katika hii sura ya 5 aya ya 11 tunasoma mwandishi anaeleza ya kwamba katika ufalme wako yupo mtu ambaye roho ya miungu mitakatifu imo ndani yake. Wakati wa utawala wa baba yako, mtu huyu alidhihirika kuwa mwenye ujuzi na ufahamu wa hekima kama ya miungu. Baba yako Mfalme Nebukadneza alimfanya kuwa mkuu wa waaguzi, wachawi, Wakaldayo na wenye hekima na wanajimu. Jambo muhimu la kuelewa ni kwamba katika hii Danieli sura ya 5 aya ya 11 maneno haya yalikuwa anaambiwa Mfalme Belishazari kulingana na ukuu ule ambao tayari Danieli alikuwa ameuonyesha na namna ambavyo Nebukadneza alimfanya Danieli kuwa mkuu wa wachawi, waganga, Makadayo pamoja na wanajimu wote katika Babeli mzima au katika utawala wote wa Babeli. Jambo jingine muhimu la kuelewa ni kwamba kwa kuwa Danieli alikuwa connected na wataalamu wa nyota na wanajimu na alifanywa kuwa mkubwa, kuwa mkuu wao, hakuna shaka ya kwamba aliweza kuwafundisha imani ya kweli ya Kiyahudi na imani juu ya Mungu wa kweli, na hivyo kuna baadhi ambao tunaamini kwamba waliongoka na kuwa na imani ya kweli ya Mungu, na hivyo waliweza kuelewa na ujumbe mbalimbali wa manabii kama walivyokuelezea kuhusiana na tukio zima kwamba ipo siku Mungu atamtuma mwanawe wa pekee atakayekuja kuzaliwa. Hivyo kwa sababu walikuwa connected na Danieli na manabii wengine pia waliokuwa wakifundisha imani ya kweli juu ya Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, walianza kujua kwamba kweli ipo siku Masia atazaliwa. Na hivyo kwa sababu walikuwa ni wasomi, wataalamu wa nyota, wataalamu wa mambo ya anga, hivyo waliweza kuhesabu na kungojea kwa hamu sana kuhusu wakati ambao ulikuwa ni mwafaka wa mfalme wa kweli, mfalme wa Wayahudi ambaye ni wa kweli, ambaye atakuja kuwakomboa watu wote na utawala wake hautokuwa na mwisho. Walikuwa na hamu sana hata hao mamajusi kwenda kumshuhudia mfalme atakayezaliwa. Kutokana na namna ambavyo walikuwa ni mashuhuri, walikuwa ni maarufu na walikuwa ni watu ambao wanathibitisha uwepo wa wafalme katika na ushawishi wao ulikuwa ni mkubwa katika nchi hizi za Mashariki ya Kati. Hakuna shaka ya kwamba walipokuja kumwabudu mtoto Yesu walikuja wakiwa katika msafara na pengine walikuja wakiwa na kundi kubwa la watu au walinzi waliokuwa wakiwasindikiza katika kuwaongoza. Sio kwamba eti walikuwa ni watu ambao pengine tunaweza tukadhani walikuwa na tangatanga tu pengine jangwani au wanatangatanga tu wasijua wanakoelekea au wasijua wanachokifanya na ghafla wakatizama nyota na hivyo wakaamua kuifuata. Hapana, ni watu ambao walikuwa wanajua nini wanachokifanya na nini wanachopaswa kukifanya, kwa sababu walikuwa ni watu ambao ni wataalamu wa nyota, ni wanajimu, na pia walikuwa ni watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa katika utawala wa Babeli kama tulivyoona, pamoja na ule utawala wa Medians and Persians. Hata katika kuzaliwa kwa Yesu bado pia walikuwa na ushawishi mkubwa sana. Hivyo kwa kuwa walikuwa wameongokea, wamepata unabii au wamepata mafundisho juu ya Mungu wa kweli kutoka kwa na manabii mbalimbali waliokuwa wamehudumu katika kipindi ambacho wana Wayahudi walikuwa wamechukuliwa utumwani Babeli. Hivyo hakuna shaka ya kwamba baadhi yao walikuwa na imani juu ya Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, na hivyo walitegemea kulingana na unabii ambao tayari Danieli alikuwa ameshautoa kwamba siku itakuja au katika muda ambao ulikuwa umehesabiwa wa Danieli kwamba baada ya miaka takriban 450 kwenda 500 basi Masia atazaliwa. Na hivyo na wao pia kwa sababu walikuwa wanaelewa, ni wasomi, waliweza kukalkulate na kujua kabisa kwamba okay, katika kipindi hiki tutakapoona hii nyota ya mashariki itakapoangaza kulingana na namna ambavyo vitabu vya kinabii vinavyoeleza, namna ambavyo vitabu vya Biblia vinavyoeleza, aha, tutajua kwamba wakati huu ni wakati mwafaka wa kwenda kumtambua mfalme wa Wayahudi ambaye amezaliwa. Pia jambo jingine la kuelewa ni kwamba si kwamba walikuwa ni watu wasiojua wanachokifanya au walikuwa ni watu tu wanatangatanga polini au wanatangatanga jangwani na wanatangatanga tu ya kwamba wasijue wanachokifanya, kwamba ghafla tu wakaiona nyota mashariki basi wakaamua kwenda. Hapana, ni kwamba ni watu ambao walikuwa wanaelewa wanachokifanya na walikuwa wanaelewa wanachokitafuta, na kwa sababu walikuwa ni watu wanaowatambua wafalme katika huu ukanda wa Mashariki ya Kati na mambo mengine mengi ya kisiasa yaliyokuwa yakiendelea katika karne hii katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Hivyo walikuwa wanajua wanachokifanya, na hata walipokuwa wanaondoka Kuja kumtafuta mtoto Yesu aliyezaliwa ili wakamsujudia na kumwabudu. Tayari walikuja na watu, walikuja na walinzi, walikuja na kundi kubwa la watu, kwa sababu watu hao walikuwa ni very influence katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati na katika ukanda mzima wa mambo ya siasa kwa wakati huo. Hivyo ndio maana tunaona ya kwamba kama ambavyo mwinjili Mathayo anavyoonyesha katika sura ile ya pili kwamba baada tu ya kuwa wamefika Yerusalemu wakaenda moja kwa moja kwa Herode. Kama wangekuwa ni watu tu wa kawaida au watu tu watatu tu wa kawaida ambao hawana influence yoyote katika jamii au hawana influence yoyote katika mambo ya siasa, wasingemwendea tu Herode kirahisi. Maana tutambue ya kwamba Herode kwa wakati huo alikuwa ni mfalme wa Wayahudi. Ufalme wa Herode alikuwa amepewa na Warumi, alikuwa amewekwa pale kuwa mfalme wa Wayahudi kwa cheo cha kisiasa tu, kulingana na siasa ambayo ilikuwa kwa wakati huo na maslahi mapana aliyokuwa kwa wakati huo. Herode hakuwa legitimate king wa Wayahudi au Waisraeli, bali tu kwa sababu ya vyeo vya kisiasa na namna ambavyo Warumi waliamua kumpa cheo hicho, akawa hana misingi yoyote ya kuwa mfalme kweli wa Wayahudi. Ndio maana sasa hao wanajimu au hao wataalamu wa nyota walipofika kwa mfalme Herode, alifika moja kwa moja wakamuuliza swali ambalo hata Herode mwenyewe alibaki anashangaa. Maana ukirejea ile sura ya pili aya ya pili ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, mwinjili Mathayo anaeleza alipofika Yerusalemu wakauliza na nukuu, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki tukaja kumwabudu. Ukiendelea kusoma zaidi tunaona kwamba Herode alifadhaika baada ya kusikia kuna mfalme mwingine ambaye ni ndio mfalme halali wa Wayahudi ambaye amezaliwa, na ndio maana anawatuma na kuwaambia kwamba waende wakapeleleza na kupata habari zake, kwa sababu alipata hofu kwamba kumbe tayari kuna mfalme mwingine ambaye amezaliwa. Na baada ya hapo wamletee habari kwa kisingizio cha kwamba naye anajionyesha kwamba anataka akamwabudu mtoto Yesu. Lakini kadi maandiko yanavyoonyesha, Mungu aliwatokea katika ndoto na akawaonya wakaenda zao na wasimrudie tena Herode. Tutaendelea kuangalia habari hizi kuhusiana na hawa wageni kutoka mashariki au mamajusi kadri ambavyo tutazidi kujifunza mafundisho haya. Lengo ni kuelimishana na kuelewa Biblia katika misingi ambayo inakuwa inatusaidia sisi katika kusoma na kutafakari neno hili la Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki.